Twateseka, nchi ya waaminio, kwani hatujaridhika, wote wamwabudio. Amani yakosekeka, na bado twamwaminia. Mwenda Tenzi na Omo, marejeo yake ungamani. Ya huzuni tumeona, ya ajabu kusikia, ya machozi kugombana na majonzi kusikia. Maulana watuona, twaomba kutusikia. Mwenda Tenzi na Omo, marejeo yake ungamani.
Mimi ni Grace Gathoni Ng'ang'a, nimeokoka. Nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Kupitia maombi nilianza kuona maono nikiongelesha nchi yetu, hata kusikia sauti ikiniongelesha. Nikaandika maneno haya kwa njia ya shairi. Kuna muombaji mmoja alikuja kwangu kazini, akaniambia kuna ujumbe nimenenewa kuhusu nchi yetu na inafaa ipatiwane kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Nilipaswa kupeana ujumbe huu mwaka wa 2014. Ikawa ni safari kufikisha ujumbe huu kwa sababu ya vizuizi na majaribu mengi, lakini Mungu amenionekania na kunisaidia kufikisha ujumbe huu.
Nitasoma Matendo ya Mitume 2 kuanzia 15 hadi 17. Sio hivyo mnavyodhania. Watu hawa hawakulewa, maana ni saa 3 mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagilia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Vifo vingi vya ajabu vimetia wasiwasi, ufisadi wa ajabu umedhihirika wasi, moto uso na jawabu, dawa zenye wasiwasi. Mwenda Tenzi na Omo, marejeo yake ungamani. Wengi wanaulizana ni wapi tumepotoka, maswali ziulizana, funuo patikanika. Ombi ni kurudiana, maombi tukayashika. Mwenda Tenzi na Omo, marejeo yake ungamani.
Karne ya 70, nyakati zake hayati rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta, Mungu alinena na watumishi wake kwamba nchi inafaa ifanyiwe ibada, maana damu ilimwagika sana tukipigania uhuru wa jamhuri hii, na inafaa isafishwe kwa maombi. Hili ibada inafaa kuwa kwake mwanzilishi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta, kupitia kizazi chake kujumuishwa na kiongozi wa taifa, kwa kuwa hili ibada ni la mataifa yote. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ndiye aliteuliwa kuwa kiongozi wa kuunganisha mataifa yote.
Tutasoma Ezekieli 44 kuanzia 4 hadi 6. Nitasoma. Kisha akanileta kwa njia ya lango la upande wa kaskazini mbele ya nyumba, nikaangalia na tazama, huo utukufu wa Bwana ujaza nyumba ya Bwana. Nikaangalia, nikaanguka kifudifudi. Bwana akaniambia, mwanadamu, weka moyo wako utazame kwa macho yako, usikie kwa masikio yako maneno yote nitakayo kuambia kati ya habari ya kawaida zote za nyumba ya Bwana naye ya Bwana na ya amri za zote, naye aweke moyoni mwako maingilio ya nyumba pamoja na Matokeo yote ya mahali patakatifu. Naye atawaambia waziwazi, yaani nyumba ya Israeli, Bwana asema hivi: Enyi nyumba ya Israeli, kati ya machukizo yenu yote na iwatoshe. Huyu Roho wa Bwana ambaye tunaongelelea kumuhusu, tukimkubali ndani ya mioyo yetu, atakuwa akitufichulia mambo ya siri kama COVID-19, Shakahola, moto na kadhalika kabla yatendeke nchini mwetu.
Ombeeni nchi yetu kwa maombi ya mababu. Siasa duni wacheni, turudie Mungu wetu. Tusipuuze babu zetu, toka kwa kila mjibu. Mwenda tezi na omo, marejeo kiungamani. Tamatini nikitia, ombi langu ndilo hili. Aombaye kwa kulia, aombee nchi yetu. Wazee ninawatia motisha wa ombi hili. Mwenda tezi na omo, marejeo kiungamani.
Ujumbe huu umenikujia kupitia Roho wake Mungu aliye ndani yangu na yetu sisi wote, kwa kuwa kila mtu alizaliwa na huyo Roho ndani mwake. Huyo Roho naye analilia haki yake, ambaye ni kutambulika, na kunapokosa mwangaza awe taa amulikae, amani ipatikane. Bishop wa Rukemi na Bishop Mwai ndio amechaguliwa kuwa kiongozi wa kushughulikia hili ibada. Shukrani, asanteni kwa kunisikiliza.